Maiba, unajua kwamba jina Ikulu na ile siwa tunatumia pale katika vikao vya bunge pamoja na zile ngoma ambazo Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli alikuwa anapenda kuzipiga, asili yake ni Tabora. Kama hujui, Mtemi Msagata Fundikira anakueleza sasa kwamba hivi vitu asili yake ni hapa katika mkoa wa Tabora.
Marehemu mzee wetu Chief Abdalla Saidi Fundikira alimuomba Mheshimiwa Rais kipindi kile tumepata uhuru mwaka 61, kwenye ile dhifa ya kwanza kabisa baada ya kuwa tumepata uhuru, waliandaa dhifa pale. Kwa hiyo wakati ule ile ikulu ya sasa ya Dar es Salaam ilikuwa inaitwa State House kwa Kiingereza au Government House kwa Kiingereza. Lakini alipopewa nafasi ya kuongea kama senior minister, kama unavyojua marehemu Chief Abdalla Saidi Fundikira yeye alipata waziri kabla hata nchi haijapata uhuru. Kipindi kile tumepata madaraka ya ndani, yeye alikuwa ni waziri, wakati alikuwa waziri wa ardhi. Na mzee marehemu wote tumeshoka marehemu sasa hivi maskini, mzee Sir George Kahama, naye alipata nafasi katika uongozi wa serikali ile ya ndani. Kwa hiyo siku ile ya dhifa sasa, alipopewa nafasi ya kuongea, akamuomba marehemu baba wa taifa kwamba kwa heshima yako na ikikupendeza, alikuwa anaongea Kiingereza lakini kizuri sana, ili mimi naongea Kiswahili tu, na ikikupendeza, sisi wa Afrika tumeshapata uhuru, hatuna haja kuendelea kutumia maneno ya wakoloni. Tunayo maneno yetu mazuri tu na yenye heshima kubwa na maana kubwa. Kwa hiyo mimi napendekeza na naomba unikubalie hapa ofisini kwako kuanzia leo paitwe Ikulu, na wafanyakazi wa hapa wote waitwe Wanikulu. Ndio maana unaona majina ya Wanikulu leo Ikulu yapo kule na neno Ikulu lipo. Hiyo moja. Pili, mzee wetu marehemu Chief Abdalla Saidi Fundikira alichukua fimbo ya bunge. Ile fimbo ya bunge unaiona ile, ni si ile lakini inafanana na ile ambayo ilikuwa inatumika kwenye mabaraza, yani mahakama wakati ule. Kulikuwa na mahakama za mwanzo hapa. Kwa hiyo ilikuwa mtemi anapoingia kwenda kuhukumu kesi, vile unavyoona askari wanatembea wale wa bunge, ndivyo matarishi walikuwa wanatembea kwenda pale barazani kwenye mahakama kwenda kusikiliza makesi mbalimbali. Kwa hiyo inafika pale inawekwa, ikishawekwa kwenye chombo kama kile, chifu anakaa kama anavyokaa spika, na hatimaye shughuli zinaendelea. Kwa hivyo vitu viwili vilitokea hapa. Tatu, ngoma zile ambazo marehemu Joseph Pombe Magufuli alikuwa anapiga piga zilitoka hapa. Zilitoka hapa, walichukuliwa wazee wetu kina Mwanisale na wazee wengine wengine ambao walikuwa ni mahiri kabisa kupiga ile ngoma. Ile ngoma inaitwa ya lugha ya kama tulimpigia Mama Samia juzi. Kwa hiyo walipiga ngoma. Kama kuna kuwa naona TBC mara nyingi huwa wanazicheza zile nani za zamani. Unaona walikuwa wazee fulani wanapiga. Wale walitoka Tabora na zile ngoma zipakiwa kwenye treni. Mimi mwenyewe naona tumekwenda kule, wakaenda wakapiga zile ngoma. Nne, walimchukua mzee Mwinamila, alikuwa hapa, akamkabidhi Mwalimu Nyerere, akawa anaenda kuimbia TANU. Wakati wa kuhamasisha watu kujiunga TANU na watu tupate uhuru. Kwa hivyo ndio vitu vichache sana ambavyo baba wa taifa kwa kushirikiana na mzee wetu, Mungu amlaze mahali pema peponi, Chief Abdalla Saidi Fundikira aliwapatia, na mpaka leo bado vinafanya kazi kwenye serikali yetu. Kwa sisi machifu tumeshiriki kwa asilimia nzuri sana kuleta uhuru katika nchi hii.
Kidogo.